Show moja ya nyimbo moja ya Wenge ilikuwa Wenge Music Extra Muzika sebene moja ile papa
Et Major. Naijua hiyo. Hata mimi nilikuwa naitumia siku za MC Roadshow.
unajua Maana ile ukipiga ukipiga ukiamsha watu hawa hawa hawa, ukienda pa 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 unarudi afu hivi hivi.
Ah. Ah. Reception ilikuwaje this time? Reception ilikuwaje this time?
Hapo sasa reception inaenda vizuri. Na nilipopiga pale ikapokea na nini, nikasema sasa najua hapo watu wanaangalia nitaanza na Kiingereza au Kiswahili, wakacheka.
Twende kazi.
Nikasema hapo upande tunaenda. Kwa hiyo nikajua kwenye lugha hapo pazuri.
Twende kazi.
Sababu unajua mostly huku mimi naona lugha watu wanaongea sana. Kwa hiyo unajua unatafuta ukipata hapa story fulani ya kuhusu Kiingereza na Kiswahili, it's always funny.
Hii itakubali.
Always wanakubali. Hata kuna moja wanaipenda sana ya wazungu wenyewe, mtoto kwanza ambaye amesoma shule nzuri, unajua zile shule zinaitwa St. Nicholas zina magari ya njano zile.
St. Mary's.
Wale pale unajua hata when they cry. Yani they cry it very well. Yani kama kilio ni kitu kizuri, hakiwezi kusababisha vurugu yoyote.
Wanajeje
Kwanza wanatoa taarifa, anasema "Mommy, I want chocolate, please give me chocolate. If you are not going to give me chocolate, I will cry after 5 minutes." Yani mtoto anatoa muda na anaangalia, "Mommy, now is 3 minutes before I cry." Anaendaenda, "Mommy, now it's 2 minutes. And mommy, now it's a time and I'm crying."
ana Kigoma.
Ana cry kama na dabu.
Bwana.
Yani sasa huku kwetu huku Kawangware huku, wewe mtoto mdogo hivi kwanza ana kitambi.
Watu wa kimaskini. Na
Maana mbea amekaa hivi alafu akianza kulia unatakiwa ulie kama ndege na wao wenyewe wanaanzia kwenye chorus. Alafu akiwa mkiwa peke yenu ali akiona wageni au kanisani pale au umepanda naye kwenye City Hopper ndio mpaka mtoto, jamani, mtoto ana shida gani?
Ndo na pale mbele.
Ana hasira za bibi yake.
Wewe ulikuwa aina gani? Wewe ulilelewa wapi? Kwa utajiri ama kwa umaskini?
Hapana, mimi nimetoka kwenye familia maskini sana. Unajua mimi sana sana sana.
Lakini unampenda mama yako sana. Wiki haiishi hujampost.
Ilikuwa lazima nimpost. Na by the way, unajua mama yangu alifariki na alifariki ni very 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 bad moment kwa sababu ilikuwa siku ya harusi ya mdogo wangu.
Pole. Oh.
Alafu kwa hiyo tumewasiliana vizuri, tumejiandaa kwa ajili ya harusi na yeye mama akasema, "Bwana, nataka wewe ndio uwe MC on that day." Kwa hivyo wakati mimi nimejipanga kuwa MC, najua mama atacheka, atafurahi, tukaenda tukakutana kanisani, alafu tukaenda tukapiga picha, alafu mimi nikarudi, akasema mimi ngoja nirudi niende nikabadilishe nguo. Kwa hivyo wakati yuko njiani anaenda kubadilisha nguo, avae sasa nguo nzuri za harusi, maana yeye ni mama wa bwana harusi sasa. Alafu aje harusini, ndiye akagongwa kwa na gari. Kwa hivyo mimi nilikuwa MC wa harusi na ya mdogo wangu ambaye mama yetu sasa ameshafariki, lakini si hatujui. Ila watu walianza kupiga simu baadaye wakapata namba yangu. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye harusi vile naendelea, jamani, wengine waliko msijali sina nini nani. Huku harusi anasema mama yuko wapi? Naambia anakuja, anakuja. Nikaenda kwa DJ, kama hivi kwa DJ nimeenda kuchukua simu studio. Nimeenda studio nachukua simu, mtu anapiga simu, "Ay bro, Pilipili, kuna issue muhimu, issue." Naambia issue gani? Nitumie message. Anasema no, muhimu. Kuna wamama wawili wamegongwa na gari, mmoja amefariki. Na mimi ndio MC. Kwa hiyo nikajua alikuwa mama na mama mdogo. Nikasema Mungu naomba isiwe mama. Lakini sasa wakati huo siku hiyo maneno yaliyokuwa ananirudia kuhusu mama, anasema naomba uchekeshe. Kwa hivyo on that day mama naona kama hayupo kwenye hali nzuri, lakini natakiwa nichekeshe. Kwa hiyo nirudi nikachekeshe kidogo, narudi nikamwambia kaka yangu akaenda hospitali, naitwa Mwananyamala. Akuta mama kama bado yuko hai ila damu zinatoka sana na mama mdogo amefariki. Baadaye wakati nataka kuanza zoezi la zawadi akasema na mama naye amefariki. Kwa hiyo nikawa najua baada ya harusi hii tunaenda kwenye misiba miwili. Kwa hivyo sasa mimi natakiwa nizuie hisia zangu ili bwana harusi asijue, wageni waliko wasijue. Kwa hiyo naenda chooni, nalia kidogo, najifuta, narudi. Naendelea. Na unakuta hata wenyewe wananiuliza, "Pipi, mama yuko wapi?" Nasema anakuja, anakuja. Kwa hiyo baada ya ile harusi tumemaliza, hafla kuisha, tukaenda kanisani, tukasubiri hapo, ndio tukaletewa taarifa.
Ghafla kuisha sasa.
Kwa hiyo iliondoka katika hali ambayo Ilinipa msongo mkubwa sana wa mawazo. Baada ya hiyo mini harusi na msiba, nikawa na huzuni kubwa sana. Na huzuni unajua ambayo inatokana na kufiwa mara nyingi kwa sisi wasanii inakuja inakaa kwenye eneo la innovation, la ubunifu, la unakuwa huwezi kubuni, creative, huwezi kubuni, huwezi kufikiria.
Creative.
Yani niliona kama kila kitu kimeisha, niliona kama kila jambo limeisha. Lakini baadaye Mungu alinipa nafasi nikarudi tena.
Kuna sehemu kunahitajika. Nimekuona umerudi sana, nimekuona.
Yani kweli. Na ile unajua ilitokea ni kiatu tu.
Ni kiatu na hii kiatu ina shida gani?
Una kiatu changu, kiatu cha adhabu. Yaani hii kiatu kilikuja na nitaka nije nacho.
Pengine nimekiona.
Unajua ni kiatu nimekiacha tu hapo na ni yani ningetua hapa.
Mbona nikaona Watanzania walisema hapana, MC Pilipili ashonewe suti mpya na kiatu.
Kabisa.
Hii suti ina shida gani uiache?
Na ndio maana ilibidi suti hii, kuna mtu anaitwa MC Garabi ndio ambaye alisimamia, nikashonewa suti tatu. Na sasa nazirudia mpaka nasema Garabi, hebu fanya mchakato.
Gharamia tena.
Garamia tena. Garabi, garamia.
Gharamia.